Zaburi ya 20 ni moja kati ya zaburi ambazo Daudi ameziandika, na kuna kitu cha msingi katika aya 4 ambacho ninatamani ukione, alafu tutapata nafasi ya kuomba pamoja. Biblia inasema hivi katika Zaburi ya 20 aya ya 4, nasema akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Tumeomba kwa vipindi kama viwili katika mtiririko wetu tukiwa tunavunja au kubatilisha mashauri mabaya, lakini unayo mashauri ndani ya moyo wako. Kuna vikao unafanya na nafsi yako, kuna mambo unatamani yatokee, kuna mipango unaweka, mingine mpaka unaandika, unajitahidi kuifanyia kazi. Mungu akusaidie, mashauri yako yapate kutimia, mashauri yako yapate kuwa hai, mashauri yako yashikike kwa mikono. Yale ambayo unaketi ukiwaza, ukitamani kuona yanatokea, ukitamani kuona yanadhihirika kwenye maisha yako, Mungu akutie nguvu ndani yako ili yaweze kupata kuwa hai, yaweze kupata kutokea katika maisha yako. Neno linasema akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Alafu anaongeza kusema na kuyatimiza mashauri yako yote. Ninajua kuna vitu vingi unavitamani, unaviwaza ndani, na vingine unavitolea bidii. Kadiri unavyotoa bidii, Mungu akujalie kuvipokea, Mungu akujalie kuvirithi. Yako mambo unaamini kwamba utayapata, Mungu akujalie kuyapokea katika mikono yako, upate kuyaona, upate kuyashika yale yote unayoyaamini katika Kristo. Twende mbele za Bwana na tuombe. Bwana Yesu, ninakusifu na kutukuza. Asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu na fadhili ambazo umefunika kwake. Tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya neno ambalo tunajifunza kutoka katika Zaburi ya Daudi, Zaburi ya 20 aya ya 4. Nami ninaomba e Bwana neema yako iwe juu ya mtumishi wako huyu, ukayatimize e Bwana yale anayoyakusudia katika moyo wake. Uyathibitishe mawazo ya moyo wake, uyathibitishe makusudi ya moyo wake, uthibitishe mipango aliyoiweka. Neema yako iwe pamoja naye hasa anaposafiri katika mwaka huu. Bwana ukampe kuyarithi yako anayoamini ya kwamba utampa. Bwana ukayalete mikononi mwake yale yote anayoyaamini. Neema yako iwe pamoja naye, ukamsaidie. Yako mashauri anayafanya ndani ya moyo wake, e Bwana, neema yako iwe juu yake, yakapate kibali, yakawe hai, yakawe ni mambo yanayoishi, yakawe ni mambo yanayoshikika. Ukampe neema ya kufanikiwa, ukampe neema ya kuongezeka, ukampe neema ya kuzidishwa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Huo mkono wako Bwana na uwe juu yake, ukimbariki, ukimtunza, ukamtimizie e Bwana haja za moyo wake, ukampe neema e Bwana, mashauri yake yote yakapate kibali mbele zako, yakapate kibali mbele zako. Neema yako iende pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi, baraka yake iwe pamoja nawe. Asante sana kwa kufuatana nasi katika kipindi hiki cha Neno la Faraja kwa wiki hii.